Rasmi.
400,000.
Makofi kwa mgeni rasmi, makofi kwake, makofi kwa mgeni rasmi.
Naenda kumsapoti, nitatoa 50,000.
Amina, amina, amina. Makofi, makofi, makofi kwa mgeni.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwakaribisha wageni wote katika kanisa letu la Sayuni. Karibuni mjisikie nyumbani. Mimi ni mama yake Johnson. Nilipopokea taarifa kuwa mwanangu anahitajika kuwa mgeni rasmi, nilimshukuru Mungu kwa sababu kwanza ni bahati. Ni bahati kwa mtoto kuchaguliwa kuwa mgeni rasmi.
Ndio. Amina.
Na hii kwa Johnson kuwa mgeni rasmi ni mara ya pili katika hili kanisa la Sayuni.
Amina sana.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, tunaendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa hiki kidogo tulichobarikiwa. Mimi mama yake pia nitaongezea 50,000, jumla itakuwa 400,000. Lakini kuna mjomba wake naye ametoa 100,000. Kwa ujumla tunaomba mtusupport, tunaanza na kianzio cha 500,000.
Makofi, makofi.
Tunaomba wageni rasmi, wenyeji mtusapoti ili tulijenge kanisa la kuabudia. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana.
Makofi na vigelegele kwa ajili ya bahasha ya kwanza hiyo imedondoka, na naye aliyemsindikiza naye akadumbukiza ya pili. Bahasha humu nadhani ni kile ambacho kimetajwa. Karibu mama, kile ambacho amekitaja yeye amesema hicho ndo kile ambacho kimeahidiwa na mama pamoja na mjomba. Asante sana meza kuu, Mungu awabariki. Asante sana baba kwa sababu kujitolea. Kuna mwingine anakuja mahali hapa. Asante kwa wale ambao mmekuja kwa ajili ya kunisaidia kuhesabu ili tuende haraka na muda. Baada tu ya hafla hii fupi tutapata hesabu yetu kuu. Hii hesabu hailali. Kama mtumishi wa Mungu Joyce alisema zege, alisema zege, zege halilali, na hata hesabu yetu mahali hapa siku ya leo hailali.
Hailali. Ndio.
Tunamaliza, tunatoa hesabu ya hesabu kuu yote tutakayoipata siku ya leo. Rasmi kwa ajili ya neno ambalo nataka kutuambia.
Baba alisema toa mifuko mitatu ya simenti.
Hiyo ndio iliyokuwa makofi na vigelegele.
Makofi, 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 makofi.
Asante sana mgeni rasmi. Naomba niendelee kuandikia hivyo vitu. Yani unajua sauti ya Mungu wa dunia hii yenyewe inakusaulisha saulisha tu. Yaani kwa kumleta kwenu John Magulio mahali hapa.
Ndio.
Karibu hapa mbele kama mgeni maalum baada ya jina la mgeni rasmi. Magongo, Magongo, majina Magongo, Magongo. Ni jina Magongo, sio Magulio. Karibu, karibu sana.
John Magongo.
Karibu sana kwa John Magongo. Kumbe umetaja vibaya, ni John Magongo. Makofi anapokuja.
Jamani, makofi, makofi, makofi.
Huyo amependekezwa tu kuwa mgeni maalum siku ya leo.
Yes.
Karibu nikukabidhi studio. Naomba tumwache sasa azungumze John.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaitwa kwa majina Shadrack John Magongo, lakini sasa msemaji wangu mkubwa alikosea kidogo na mimi amenisababisha nikosee.
Nisamehe bure.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi pamoja na kwamba safari hii imejitokeza ghafla, nina shilingi elfu ngapi? Sema babu, ulikosea kidogo.
Na shilingi 10,000 hapa. Na hapa anasema tulikosea jina. Sasa tumelisahihisha jina.
Bwana Yesu asifiwe.
Hii tumekosea,
Kama mgeni maalum.
Kama mgeni
tumelisahihisha tayari.
Kwa hiyo hii ni ya kukosea, tumesahihisha.
Yes.
Ndio naomba tusamehe, umetusamehe kwa hii pesa. Amina. Karibu tena.
ongeza hapo.
Sasa tumelisahihisha jina, ameongeza nyingine shilingi 10,000 jamani, hii hapa.
Ameongeza nyingine. Karibu baba. Asante sana, ubarikiwe sana.
Amina sana. Amina sana.
Tumemkabidhi kuwa hizo ni shilingi 20,000.
20,000 hizi.
Kuna simu mahali hapa ya anko wa Johnson, mgeni wetu rasmi.
Amen, amen. Ndio. Yes.
Hajaachwa nyuma, bado yuko, wanataka kumsapoti. Baba, simu iko hewani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jamani, mimi naahidi mifuko 30 ya sementi.
Makofi na vigelegele.
Amen. Mifuko 30 ya simenti.
Tunatamani kusikiliza jina lako.
Msede Milanga, ni jirani yenu pia.
Amina, amina.
Amina. Hii ni simu na imeahidi mifuko 30 ya simenti. Mungu akubariki sana.
Jamani, makofi yaongezeke. Mifuko 30 ya simenti.
Una lolote la kutuambia wakati huu?
Mimi na shauri na watu wengine wajaribu kuchangia, kwa sababu wachangie kwa kiwango ambacho kitawaumiza,
Ndio.
Amina.
maana ndio sadaka nzuri.
Amina.
Amina.
Sadaka nzuri ni ile ambayo mpaka inakuumiza.
Asante sana, Mungu akubariki ndugu yangu.
Amina, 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 amina.
Mungu akubariki sana kwa kumsapoti Johnson. Mungu aendelee kukufanyia upesi kwenye mambo yako yote, na Bwana aendelee kukubariki.
Amina.
Amina, amina.
Asante sana.
Na Yesu asifiwe sana. Haya ni majina ya waliotuma michango yao, lakini wao walisema hawatofika kabisa, ila wakasema kinachohitajika kifike. Amen.
Yaani hii pesa ipo, tunayohitaji hapa ipo,
Yes, ipo hapa hapa, si kwamba labda ni ahadi, hapa hapa imeshatumwa.
sio ahadi, ipo hapa, imeshatumwa.
Wa kwanza ni mzee Ngelela, yeye ametoa Tanzania shilingi 100,000.
Makofi na vigelegele kwa ajili ya mzee huyu.
Makofi kwake, makofi kwake.
Karibu.
Lakini pia wa pili ni Joyce S Lugega, yeye ametoa Tanzania shilingi 20,000.
Makofi na vigelegele kwa ajili yake.
Makofi kwake.
Na anapotaja mnaangalia huku, akitaja yeye anaweka.
Huku mnamuona mama huku anaweka mkono moja kwa moja. Yes.
Karibu.
Wa pili ni Dr. Daniel Gomadi, yeye ametoa Tanzania shilingi 50,000, ila amesema tena ataongeza 50,000 wakati mwingine.
Keshi hiyo. Akasema haiwezekani mimi na udaktari wangu nitoe shilingi 50,000 tu kumtolea Bwana.
Yes.
Akatoa ahadi ya shilingi 50,000 tena.
Kwa hiyo 50,000 keshi, 50,000 ahadi.
Ahadi, naomba tuandikie huko.
Makofi. Mr. and Mrs. Shadrack wametoa Tanzania shilingi 10,000.
Na amina, ubarikiwe sana. Hii hapo inatoka.
Boaz Daudi ametoa Tanzania shilingi 50,000.
Huyu ni Boazi Daudi, Mungu akubariki mahali ulipo.
Wa mwingine wa sita ni Jackson Lugega ametoa Tanzania shilingi 30,000.
Ndio. Ametoa shilingi 30,000, 30,000 hii hapo. Mtumishi wa Mungu ni mwaminifu sana. Yaani pesa yote inayotajwa iko mahali hapa. Karibu.
Nambari saba wa saba, huyu mgeni mwaliko wa saba ni Eligleta Family wametoa Tanzania shilingi 50,000.
Hao ni Aggregator Family, wao wakasema tuko hatuko nyuma, 50,000 hii hapa.
Ndio.
Ndio.
Daudi Luzambia yeye ametoa Tanzania shilingi 100,000.
Ndio. Makofi na vigelegele kwa ajili yake.
Lakini pia tunaye mwingine Musa Salam, yeye ametoa Tanzania shilingi 30,000.
Naye hakubaki nyuma, akasema lazima nimtolee Mungu shilingi 30,000. Hii hapo nayo inapokelewa huko.
Esther Emily yeye ametoa Tanzania shilingi 25,000
Ndio, akatoa shilingi 25,000.
na kuahidi 25,000 tena baadaye.
Yuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wote waliotoa na wako mahali hapa, naomba tupite mbele.
Oh.
Kama umetoa ahadi yako na uko mahali hapa, yani kimetangulia kiasi na uko mahali hapa, karibu upite mbele.
Ya upo. Yes.
Naitwa Esther Amili, naabudu katika kanisa la AIC Sayuni. Natoa 50,000 keshi na 50,000 deni.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Chapa makofi, chapa makofi.
Makofi na vigelegele kwa ajili yako. Ndugu yangu fundi mitambo kale kameondoka. Natamani kukasikia sana. Mimi waka nanitiaga nguvu wako.
MC, samahani ongea kidogo.
Amina. Karibu.
Huyu ni Esther Emily, si ndio hivyo?
Ndio.
Alikuwa ametoa shilingi 25,000.
Ndio.
Akaahidi 25 jumla 50.
Ndio.
Lakini kwa sababu Mungu, sauti ya Mungu ndani mwake, ametoa 50,000 sasa hivi na kuahidi tena 50,000 nyingine, jumla 100,000.
Ndio. Sauti ya Mungu ndani yake. Sauti sahihi. Akasemaje? Hebu chapa makofi kwa ajili yake.
Chapa makofi.
Nakasikupenda sana sauti.
Jamani, sauti ya Mungu, sauti ya Mungu.
Sauti ya Mungu. Kama nilivyosema, usiangalie nyuma na kuangalia tu uchache.
Hey.
Jua hapa hamna uchache.
Yes, ndio.
Kazi ya Mungu itapigwa na tutaendelea kupokea simu. Endelea kuchapa makofi na vigelegele kwa Bwana.
Ndio. Amen, amen.
Tunaendelea. Kama nilivyosema kuwa kama uko hapa tukikutaja, hata kama pesa yako imetangulia, njoo piga hatua, tuko hapa, upite hapa, watumishi wa kuone.
Tunaye wa 11, yes. Unapita, ndio. Yes. Amen. Amen.
Mtumishi wa Mungu mchungaji anapopiga magoti akuweke mbele za Bwana, uendelee kustawi.
Kabisa kabisa. Ndio, ndio.
Haleluya.
Amen.
Karibu, endelee kutaja.
Tunaye wa 11 Mama Godi, Tanzania shilingi 15,000.
Anaitwa Mama Godi. Hii ni shilingi 15,000 imetoka na hii hapa kabisa shilingi 15,000.
Chapa makofi kwake. Yes. Tunaye Geoffrey Lubacha, Tanzania shilingi 50,000.
Huyu anaitwa Jeffrey Lubacha. Chapa makofi kwa ajili ya Jeffrey Lubacha.
Makofi, makofi, makofi.
Yeye hajabaki nyuma. Kwa nini baki nyuma?
Yes.
Na tamtolea Bwana hicho.
Tatu ni Robert.
Kama uko mahali hapo ulizotaja, unapita mbele.
Yes, unapita mbele. Watatu ni Robert Paul, yeye katoa Tanzania shilingi 30,000.
13 hiyo. Huyu ni Robert Paul kaamua kutoa shilingi 30,000 na pesa hii hapo imetoka, hii hapo, yani hatuna longolongo, ni ukweli na uwazi, tunatoa hapo.
Nambari 14 tunaye Mama Frenki, yeye katoa Tanzania shilingi 20,000.
Anaitwa Mama Frank huyo. Akatoa wekundu wawili, akasema mimi siwezi nikaendelea kubaki na pesa ya watu.
Yes, ndio, makofi kwake.
Haya, huyu ni wa mwisho kabisa, anaitwa Mama Bosi.
Tunaye mwingine wa mwisho, Mama Bosi. Mama Bosi yeye katoa Tanzania shilingi 10,000. Makofi.
Mtumishi wa Mungu, nikupatie mkono wako, haijapungua hata 100.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna hela zimeendelea kuingia nikiwa ibadani, kwa hiyo sijapata nafasi ya kuzitoa. Naomba nizisome mbele za Mungu na mbele zenu.
Amina sana.
Wa kwanza ni Henrico Solo shilingi 100,000.
Oh, makofi na vigelegele kwa ajili yake.
Lakini kuna Revocatus Shaba shilingi 20,000.
Oh,
Lakini kuna Mama Frenki 20,000. Kuna Musa Shaba shilingi 15,000. Lakini kuna Peter Gervas shilingi 20,000.
amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba kwa ridhaa ya MC.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba ujumlishe hiki kiasi ambacho kiko kwenye simu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Majina ya waliotuma michango yao ambayo tulikuwa tumeshaandika mahali hapa, tulikuwa na jumla ya shilingi 600,000.
Ndio. Mchapie Bwana makofi na vigelegele. Hiki ndicho ambacho kiasi tulichoanza nacho.
Lakini kuna mabadiliko kwa sababu nilisema Esther Emily alikuwa ametoa shilingi 25,000
Amina.
na kuahidi shilingi 25,000 jumla 50, lakini hapa katoa 50,000.
Amina. Ndio. Sawa.
Kwa maana yake sasa hapa inakuwa ni keshi Tanzania shilingi 625,000.
Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Tuendelee, tuendelee. Naomba nimkabidhi tena mtumishi wa Mungu Mike hapa. Anasema kuna ahadi zingine bado zimetoka. Hizo ahadi tuziandike sehemu ya ahadi, kuacha kile ambacho tunacho. Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiwa kwenye ibada niliendelea kupata meseji za ahadi, nikianza na mzee Matobogoro ametuma meseji ya kwamba atatuma shilingi 100,000.
Amina.
Lakini kuna Festo Lugega amenitumia meseji ya kwamba atatuma shilingi 100,000.
No.
Lakini kuna Jafet Ngelela amenitumia meseji ya kwamba atatuma shilingi 100,000.
Amina.
Halafu hapa kuna baba na mtoto, kuna mzee Ngelela, lakini kuna Jafet.
Asante sana, makofi kwa ajili ya wote hao ambao wameahidi.